Zifahamu hizi ishara tano, ni muhimu sana kuzifahamu. Na ukiona una ishara moja kati ya hizi, fahamu kabisa nyota yako imeibiwa au nyota yako inatumikishwa mahali fulani au imefunikwa kabisa. Ukisikia mambo ya nyota usichukulie kana kwamba ni hadithi tu za kawaida. Hapana, nyota ipo, hata kibiblia kabisa nyota zipo na zina uwezo wa kuamua maisha ya mtu yaweje. Maana nyota ndio iliyoamua maisha ya Yusufu kuwa waziri mkuu. Sasa hizi ishara tano ambazo nitazitaja hapa zitakupatia ufahamu wewe wa kuweza kujua kwamba tayari nyota yako imeshaibiwa au imefunikwa au imechukuliwa. Na video inayokuja nitafundisha maombi yenye ufunuo juu ya nyota. Maana umeshasikia elimu nyingi, mara chukua chumvi paka kwenye mikono, mara chukua kioo, mara nini, mambo ni mengi sana, yaani vurugu ni nyingi sana. Lakini mimi nitakufundisha kwa ufunuo, na kadri nitakavyokufundisha wewe mwenyewe utaamini na kusema kweli haya ndio maombi yaliyofichika kwenye siri za Mungu. Ishara ya kwanza, kuwa na ndoto, ila ndoto hizo mara nyingi sana zinakuwa ni ndoto mbaya. Mfano, unaota nyota zinaanguka au nyota zinatiwa giza, nyota zinapotelea kwenye wingu, au unaota umefungwa ndani ya gereza, upo gerezani, hauwezi kutoka. Umekuwa ukiota ndoto ya kwamba upo mahali unatafuta njia au unatafuta mlango ili uweze kutoka, lakini huwezi kupata mlango. Umekuwa ukijiotea ndoto za kufa kufa kila mara. Wengine kabisa huota kila mara wako makaburini. Kitendo cha kuota uko makaburini, fahamu ya kwamba nyota nyingi sana huwa zinafungwa kupitia makaburi ya watu waliokufa zamani. Kama umekuwa ukiota ndoto za hivyo, fahamu nyota yako imeibiwa. Ishara ya pili ni kupoteza kibali. Yaani inakuwa watu wanakufurahia sana mwanzoni, ila unapoenda kadri wanavyokuzoea wanakuchukia tu bila sababu yoyote ya msingi. Na kuna majira unaweza kufanya jambo ukaliona kwamba jambo hili ni jema, fulani akilisikia jambo hili atafurahi, atapendezwa nalo, lakini linapoenda machoni pa watu lile jambo hugeuka na kuwa baya na chukizo kabisa mbele za watu. Ukiona kwenye maisha yako kibali kimepotea, fahamu kabisa nyota yako imefunikwa. Ishara ya tatu, kila jambo utakalolifanya halifiki kwenye hatima yake, halifiki kwenye hitimisho lake. Unaanzisha biashara leo, kesho inakufa, huoni faida. Unaenda unaanzisha tena nyingine, huoni faida. Unaanzisha tena nyingine, hadi mwisho wa siku unajikuta sasa uko kwenye madeni. Kazi umeshafanya za kila namna, lakini hakuna mafanikio kwako. Unalipwa mshahara lakini haujengi. Nyumbani kwako hata sofa tu za kukalia hauna. Yaani kwa kifupi hauna maendeleo. Hapo fahamu tu kwamba tayari nyota yako kuna mahali inatumikishwa. Ishara nne, unakuwa na matatizo kila kukicha au mikosi. Unaandamwa na mikosi. Yaani unaweza ukatoka vizuri, unapita mahali limradi tu mabaya yakupate. Unaweza ukagonga vitu vya watu vikaanguka. Unaweza ukagusa tu kitu cha mtu kinaharibikia mikononi mwako. Ulipanga ufanye jambo fulani. Yaani mikosi, mikosi na mabaraa yanakuwa yanakufuata kila itwapo leo. Ukijaribu hichi kinaharibikia mikononi. Ukifanya hichi ni mikosi. Umechumbiwa unapata mchumba mikosi. Umeweka karibu na mtu ukajua ni shoga yako, naye mikosi mitupu. Kwa hiyo mikosi pia inakuwa ni ishara ya kwamba nyota yako imefungwa. Na ishara ya tano na ya mwisho kabisa, unakuta mtu anakata tamaa na anajikosea amani yeye mwenyewe. Mtu yeyote ambaye anajikinai mwenyewe, yani anakata tamaa kabisa, anasema mimi bora hata nisingezaliwa, yani mimi bora hata nisingekuwa fulani, yani mimi bora hata nisingeingia kwenye ndoa, mimi yani bora hata, yani mtu huyo nyota yake iko mafichoni. Nyota ikifunikwa huwa zinafunikwa kwenye makaburi, yani kinachukuliwa kama ni kifuu cha nazi, kinasemewa maneno na jina lako, kinaenda kinafunikwa, wanaenda wanachimba kwenye miguu ya kaburi, alafu wanaweka hapo, wanatamka maneno yao na kuhakikishia nyota yako ikiwekwa hapo kwenye kaburi, utakuwa unajiona kama mtu aliyekufa. Lazima ukate tamaa, lazima. Na mimi sasa nataka nikufundishe maombi ambayo nitayafundisha video inayokuja. Yaani hakika nakwambia, hata kama ulikata tamaa utapata tumaini na nguvu mpya. Wale wote ambao mliibiwa nyota zenu nitawafundisha kwa ufunuo. Utaomba kidogo tu, alafu nyota yako itarejezwa. Biblia inasema watu hawa wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kumbe ukiwa na maarifa huwezi ukaangamia. Kuna maarifa na kuletea jinsi ya kuombea nyota. Mwenye sauti hii ninaitwa Pastor Philip Mbasha, nabii wa ndoto. Usiache kushare, kusubscribe, kulike na kucomment kwenye YouTube channel yangu. Ingia hapo utajifunza mafundisho mbalimbali ya ufasiliji wa ndoto pamoja na shuhuda. Namba ya simu unayoona hapo ni ya kwangu. Unaweza kaandika neno niunge, ukatuma kwa WhatsApp, utaunganishwa kwenye madhabahu ya maombi. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen.